Mwaka 1974 bonde la mto bonde la Ihefu, lile bakuli la ardhi oevu kuwa na ukubwa wa square kilomita 83. Square kilomita 83. Leo niliposimama hapa ninazungumza, limepungua, limebaki square kilomita 10 mpaka 15. Linapunguaje? Wapo wakulima wanasogea katikati wanalima, wapo wafugaji wanaingiza ng'ombe, na mpaka sasa hivi tunavyozungumza ng'ombe wakikamatwa, ng'ombe mmoja faini yake ni shilingi 100,000. Sikitiko makubwa, ikitolewa control number inaweza kulipwa ndani ya sekunde 20. Lakini ng'ombe hao wakikamatwa wakaamua wanadishe, Mheshimiwa Makamu wa Rais, haijulikani natoka wapi. Faili linajiitisha lenyewe kwenda Mahakama Kuu kukata rufaa, faili linakata rufaa lenyewe. Ndugu zangu polisi hapa wanavizia kumkamata mtu ambaye amepewa kazi ya kunadisha ng'ombe. Lakini kuna jingine Roho Mtakatifu kanijia sasa hivi niliseme. Naibu waziri anapiga simu kuelekeza ng'ombe waachiwe. Sijui kama imeingia mioyoni mwenu. Na hawa ng'ombe wakikanyaga bonde la mto Ihefu, bonde la Ihefu, ina maana ile ardhi oevu wanaikandamiza, inakuwa ngumu kama bati, mvua ikinyesha maji yanapita yanaondoka zake. Kwa hiyo katika hali yoyote bonde hili la Ihefu ambalo linapokea mito 26 na kutiririsha mto mmoja wa Ruaha Mkuu, hakuna linavyoweza kuhifadhi maji. Mwaka 1994 kwa mara ya kwanza mto ulikauka. Mnakumbuka kilichofuatia mwaka 95. Tulipata mgao wa kwanza wa umeme, tukaenda kuomba IPTL ndo wakaingia kuzalisha megawati 100. Mnakumbuka kashfa ya IPTL ilivyotusumbua. Mwaka 2005 kwa mara ya tena mto ulikauka. 2006 tukaingia kwenye kashfa ya Richmond na Dowans. Mnakumbuka tulipofikia. Mwaka 2008 serikali ikaamua kutoa government notes namba 28 kwamba iongeze ukubwa wa mbuga ya Ruaha kulinda vyanzo vya maji. Ni kweli maji yakaanza kurudi, lakini vigingi havikuwekwa kwa miaka 14. Mwaka huu ndo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amesimamia, na tumshukuru mkuu wa mkoa wa Mbeya ambaye anasimamia hii kazi. Vigingi vimeanza kuwekwa, angalau vimefikia asilimia 45. Lakini kwa masikitiko makubwa kuna ranchi ya Usangu, Mheshimiwa Makamu wa Rais. Hii ranchi ya Usangu ukiuliza wanakuambia hawajui nani anayemiliki. Lakini sisi tunafanya habari za uchunguzi. Inamilikiwa na familia 12. Na hizi familia wamo majaji, wamo wabunge, wamo mawaziri. Haya tunayasema, majina tunayo, Mheshimiwa Makamu wa Rais, tutakabidhi. Na tunajua wasaidizi wako haya hawawezi kusema. Na hata hapa tunaposema kuna wenzangu wameniambia sema taratibu, maana waliosema hawako duniani. Mimi nikasema Mwenyezi Mungu anatulinda zaidi. Lakini kwa masikitiko makubwa zaidi, hii ranch ilikuwa imeondolewa na government notes namba 28 kwenye hili eneo, maana ni shingo inayotumika kuingiza ng'ombe kwenye bonde la Ihefu. Ila makubaliano ya mawaziri wanane, Mheshimiwa Makamu wa Rais ameirejesha hii ranch ambayo kila ukiuliza wanasema hatujui ni nani. Familia ni familia 12, orodha inafahamika, ipo, viongozi wa ulinzi na usalama wanayo. Sasa tulisema kama hawatakukabidhi, Mheshimiwa Makamu wa Rais, mimi naomba kujitolea nitakukabidhi. Mheshimiwa Makamu wa Rais, hii si vita ndogo. Hawa askari wa Ruaha, kuna picha ukiziona hapo, sijui kama itakuja haraka haraka, wanapambana na majangili wa samaki. Majangili wa samaki wanaingia wanatatu ile bonde oevu, wakishachimba samaki wanakutana nao hivi hivi, wanachota kwa chepe. Sasa bodaboda moja akisafirisha samaki alipwa shilingi 300,000 kwa siku. Kwa hiyo kuna bodaboda nyingi sana zinaingia. Lakini ukiangalia wakubwa ambao wananunua hizi bodaboda ni wanasiasa, ni miradi yao, wanavuna samaki, Hizi familia 12 zinatesa, sisi tunaendelea kuteseka. Umuhimu wa mto Ruaha hauwezi kusisitizwa zaidi, kwa sababu ndio unaojaza bwawa la Mtera, ndio unaojaza bwawa la Kidatu, na ndio unaojaza 25% ya bwawa la Mwalimu Nyerere ambalo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan wiki hii anakwenda kuzindua kujaza maji. Sasa kama tumekaa siku 130 bila maji, akizindua ilikuwa inakadiriwa kwamba litajaa katika misimu miwili. Mheshimiwa Makamu wa Rais, na kuhakikishia kwa hakika halitaweza kujaa. Halitaweza kujaa. Sasa tunao uamuzi wa kufanya mambo mawili. Moja, hii ranch kwa heshima kubwa, Mheshimiwa Makamu wa Rais, familia 12 haziwezi kulitesa taifa zima. Wapo watu na askari walikufa vitani wakati vita ya Kagera ya kupambana na Idi Amin. Ni wengi sana. Kwa hiyo ile sehemu ya sumu, basi hizi familia zitangulie kunywa sumu, Watanzania wapone. Lakini pia serikali imefanya utafiti na Benki ya Dunia ikasema jinsi ya kulinda bonde la Ihefu ni kujenga tuta, wanaita wia, katika eneo la Ngiriama. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa masikitiko makubwa, hizi fedha zipo kwenye akaunti ya wizara ni mwaka wa 6 sasa, ili tuta halijengwe. Kwa nini halijengwi? Tuta hili likijengwa eneo la Ngiriama, ina maana maji yataanza kupanda yenyewe, hao wakulima wenye mashamba yao kule yatamezwa automatically. Taifa litapona. Ng'ombe hataweza kuingia kwenye kina ambacho kina mita 20 kwenda chini. Lakini wanatembeza pesa. Mimi hajai kunipa, lakini nasikia wanazitoa. Wanatembeza pesa. Yeyote anayetaka ili tuta lijengwe, kuondoka duniani sio kazi ngumu. Kwa hiyo Mheshimiwa Makamu wa Rais, ni kuombe tulijenge ili tuta, mashamba yamezwe, ng'ombe washindwe kuingia, taifa letu lipone, tuweze kujaza maji, tuzalishe umeme, nchi yetu iwe na viwanda vya kutosha. Najua wapo wanaoniangalia kwa sura ya kwamba huyu kwa nini? Kwa nini ana roho mbaya hivi? Hazidi familia 30 zinazolima sana pale, na mashamba makubwa ni matatu. Ukiruka kwa ndege, hayo matuta ya bandia aliyokuwa anasema Mchange, Mheshimiwa Makamu wa Rais, utashangaa. Mtu anachepusha mto mzima, anaupeleka anapotaka yeye, ili usiende kwenye ili bakuli la mto Ihefu, la Ihefu ambalo linapokea mito 26, linahifadhi maji kwa mwaka mzima na linatoa mto mmoja tu wa Ruaha Mkuu. Ndiyo ajabu ya Mwenyezi Mungu kwamba maji yanaingia mito 26, lakini njia ni moja tu, mto Ruaha Mkuu. Kwa hiyo huo mto ulivyo na hiyo michanga unayoiona ni kwa sababu ya kilimo ambacho wamekwenda kulima katikati ya bonde la mto Ihefu. Umekauka, viboko wanakufa, wanyama wanakufa, kimeta kinaua viboko. Kwa kweli sisi wanahabari tulipofika pale tukasema mara zote tumekuwa tukiandika, sasa tuandike na kusema. Tukuombeni sana kwa heshima na taadhima, hizi familia 12 ziachie ranchi ya Ihefu. Government Notes namba 28 ifanye kazi kama ilivyopitishwa, na hilo wia lijengwe. Tuta likishajengwa basi mashamba yatamezwa na mgogoro utakuwa umekwisha.